Karibu mtazamaji. Kizaazaa kilishuhudiwa nje ya makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi nchini, huku polisi wa kukabiliana na ghasia wakilazimika kuwatawanya wafuasi wa gavana wa Nairobi Mike Sonko alipokuwa akifika kuandikisha taarifa. Sonko alitakiwa kuandikisha taarifa baada ya kubainika kuwa alitoa taarifa za uongo kumhusu alipotaka kuwania kiti cha ugavana mwaka 2017. Hata hivyo, polisi walilazimika kurusha vitoa machozi kwa mamia ya wafuasi wake waliofika hapo kuandamana naye. Mwanahabari wetu Elphas Lagat yuko huko kwa sasa na tunaungana naye atueleze yaliyojiri wakati huo. Lagat.
Naam, swali ni kwamba kwa kipindi cha saa 3 hivi kuanzia mwendo wa saa 4 ni kwamba makabiliano makali yaliibuka haswa hapa nje ya majengo ya EACC, wakiwemo haswa wafuasi wa Gavana Mike Sonko ambao waliweza kukabiliana vikali na maafisa wa polisi ambao bila shaka wakati huo idadi ni takriban maafisa wa polisi 60 ambao bila shaka iliweza kusababisha kwamba barabara ya Kenyatta Avenue na vile vile ya State House Road iliweza kuwa na kizaazaa mkubwa sana, haswa maafisa wa polisi wakilazimika kutumia vitoza machozi haswa kuwafukuza hawa wafuasi ambao walikuwa wamefika hapo kuonyesha tu kumuunga mkono Gavana Mike Sonko kuingia majengo ya EACC takriban saa 1 iliyopita. Lakini kabla ya hayo, swali ni kwamba hapa kumekuwa na mtafaruku mkubwa sana, ikizingatiwa kwa maafisa jaribu sana wafuasi hao wakitumia vitoza machozi. Vile vile wanahabari pia tumeweza kushuhudia kuweza kutozwa vitoza machozi hayo ikiweza tu kuathiri kwa namna.
Naam, yaonekana kwamba mawasiliano kati yetu na Lagat hayapo sawa. Iwapo tutapata muda tena tutaweza kurejea kwake.